Shalom guys, mimi ni Justin kutoka JJ Family na huyu ni nani?
Jacqueline!
Amesahau yeye ni nani? Huyu ni Jacqueline na sisi ni JJ Family.
JJ Family.
Hey guys, na mafua, kwa hiyo msione kama naongea fulani.
Nasema tangawizi.
Na nimeendelea kupata tangawizi na zile zinasema kemikali zinaitwaje?
Mugulos na gulos.
Jigolos. Hebu fuatilia Google hapo, angalia kuna kemikali fulani iko kwenye tangawizi utaipata.
Tangawizi.
Kuna dokta mmoja tulikuwa tunamwangalia, mtoto anatushangaa tunavyojirekodi. So guys, tuliwamisi sana, najua mmeangalia video zilizopita mkamwona mama hapa akijieleza aliyojifunza. Hapo video yako ilifanya vizuri sana.
Serious?
Video yako ina views kama 600 hivi. Kwa nini watu mna ina maana mimi kuongea yote yale mmenipa views 300. Huyu ameongea mmempa views 600 na zinaendelea. Jamani, wao unanifanyia hivyo? Okay, sisi ni JJ Family, usiache kusubscribe guys. Sasa tunajitahidi, labda nimeona hapa ni rekodi isipite wiki hatujawapa video nyingine. Mtoto yuko hapa, yani akiona tu tumesimama anafuata miguu. So guys, video hii imekuwa tu ni haraka haraka.
Unajua
Mimi ndo kwanza nimeingia, ndo kwanza hapa wamekuja kunifungulia mlango. Na najua hata wewe uelewi video hii inahusu nini.
kuna nini?
Hakuna chochote. Ilikuwa tu ni salamu kwenu watazamaji. Okay. Nakupa mtihani mdogo guys, nampa challenge ndogo sana. Akipatia atapata. Kutakuwa na zawadi. Okay. Juzi tulikuwa tumekaa somewhere, siwezi kukwambia ni wapi. Ukawa unasema natamani hapa nikipata kitu fulani na kitu fulani nitafurahi sana. Je, tulikaa wapi na ni kitu gani?
Hebu subiri.
Tendeng. Ngoja niweke kamlio hapo.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Ina zoom kama jua kali hapo.
Tulia, tulia nakumbuka. Wapi?
Jua ni kali.
Tuko tumekaa ofisini.
Ehe, ukasemaje?
Na hamu ya ugali, kachumbari na kuku wa kuchoma.
No!
Bwana.
Uliniambia una hamu na tikiti.
Tikiti mimi lini nimesema?
Guys, hebu niambieni kwamba hebu rudia tena ili utakapokosea nijue kabisa sijamuonea. Nampa nafasi ya pili.
Jamani, mbona kama ndio hivyo?
Au kama ni ndio hivyo unakumbuka, sema tu ndio hivyo. Kama sio hivyo, nafasi nyingine imekuja kwako. Inuka uangaze, nuru yako imekuja.
Ni ofisini bwana.
Tulikuwa ofisini.
Hata mwanangu ukumbuki.
Ah, no. Na process hapa napitia kwenye mafaili yangu, ilikuwa ni ofisini kweli.
Tena umeme si uko umekatika. Ndio mjoka kwenye kile kiti cha mteja.
Tikiti cha mteja. Guys, anaonekana kama anakumbuka. Ukimwangalia kwa mbali unaweza kuhisi hajakumbuka. Lakini ukisogea kwa karibu unagundua amekumbuka. Umepata. Kwa sababu hiyo wacha nitoe zawadi. Hili begi nimetoka nalo huko. Linafunguliwa hapa jamani. Je, umejiandaje?
Nipokee Mungu.
Kwa sababu tuna mafua, nimeleta vitu ambavyo vitatusaidia sana.
Tangawizi zipo.
Hii ni dawa inaitwa sijui daktari ameandikaje. Tunasema tu ni dawa ya chenga. Pata dawa ya chenga.
Kimoja mara tatu tofu si tofu tatu.
Ni nini naweza nikakujali zaidi zaidi ya afya yako?
Bwana.
Unaona? Mtu hapendi afya, anataka kuku ambayo haimpi chochote. Broiler. Azidi kuwa tu na mashavu manene.
Jamani, sina sasa tunatafuta sasa wa kienyeji.
Ah, kienyeji utampata wapi? Pata dawa hapo mafua ya sikupate.
Mungolos.
Okay, ngoja niangalie je kuna nini kingine? Guys. Hey. Si. Meanguka jamani.
Oh. Pole pole pole. Pole pole pole. Nyamaza nyamaza nyamaza.
Hapo ameshtuka, nadhani ameumia.
Sema ameshtuka, mimi nimesema he. Nyamaza.
Wewe ndege.
Nakumbuka zamani wakati sisi tuko wadogo, ukidondoka utashangaa mzee anasema komando huyo, Arnold huyo, Van Damme huyo. Ukiambiwa hivyo, auli unajikaza, maana ulimuona Van Damme anapopigwa lakini ametulia. Na wewe unatulia kimya. Okay guys, surprise hii imeharibiwa na hii dharura kidogo iliyotokea. Wacha tumweke chini alafu tumalizane. Najua hapo watu mnatamani mumuone huyu mtoto. Wakati unakuja tena unakaribia, wakati ukaribu. Okay. Rudia tena. Take two. Sasa muonyesha mtoto hapa bure. Yeah.
Jamani.
Haya, chukua bwana.
Vitu vya moto kabisa.
Unaweza kafungua kuangalia kuna nini, usikute. Nisamehe jamani. Tuone, nilikuwa natembea huko nikakumbuka, sasa unafahamu mimi ni good husband. Ukiniambia kitu na kwa kama sijakusikia lakini nimekusikia. Sasa sio uanze kujisemesha kila kitu.
Good husband, eh? Ukijisemesha kitu.
Japo anaonekana kama sio mkavu, hebu onja kidogo kwanza sehemu yoyote. Maki mimi hao kuku wa njiani hao.
Moto.
Nimenunua pale WhatsApp. WhatsApp pub pale.
Ah, pale Kibo.
Ni mtamu. Sawa. Basi WhatsApp pub tutakuja tena.
Na pale naonaga wanachoma nyama. Hapo sio pale tupitaga njiani.
Ndo pale pale kuna siku tulikuwa tunapita tunaenda kanisani. So guys, hapa kilichobaki ni nini?
Karibuni.
Kilichobaki tu ni kupika ugali. Maana mida hii ndio mchana wenyewe huu.
Nifunga spoiler.
Siwezi kuaga. Hapo sasa unashangaa hajapoa. Mimi nikajua nitafika amepoa. Walichoma choma tena pale.
Moto kabisa.
So guys, sasa hivi kinachofuata ni kula ugali. Mchana huu tulivu kabisa. Mwanangu. Hello. Namuona jamani huyu. Angalia kuna maji huku. Ugali ni wa kutosha, unafaa hadi majirani kuja, lakini hatutawaambia kama muda ndo huu. Natania guys. Hapa mtoto ameshaona chakula huyu. Mama. Ameshaona chakula anataka kwenda. Subiri kwanza mama aje, usio kaungua hapa bure. Na yule chicken ndiye akaletwa naye. Maana hatuwezi kumsahau mchana huu. Hey. Mtoto ameona chakula. Nataka kwenda? Eh? Nataka kwenda? Nataka kwenda?
Tuleni jamani. Hello. Karibuni sana kwa kula. Mchana wetu leo unaenda vizuri jamani guys.
Kwa bila kuku singeenda vizuri.
Niseme
Unaona jamani?
jamani sijasema hivyo lakini siku zote pakiwa na kitu cha nyongeza inabidi tu useme, eh? Sio kama siku nyingine ameendagi vizuri ila amependezewa na kuku.
Njoo mchukue, ashaona chakula hapa.
Guys, karibuni sana. Tule. Mlo. Okay guys, Kama mnavyomwona baba anasinzia pale, kashameza vidonge vya mafua.
Yaani nasinzia hapa naweza nikadondoka.
Okay guys, jamani nimeenjoy, tukaenjoy tena kwa pamoja. Nashukuru sana kwa zawadi.
Ukiendelea kukumbuka unapata nyingine zaidi na zaidi.
Kukumbuka nini?
Kukumbuka maswali yangu nayokuuliza.
Aha, niulize.
Sasa nataka nikuulize zaidi.
Oh, guys, jamani mbaki salama, tunawapenda. Kama kawaida msiache kusubscribe, msiache kucomment. Muwe na jioni njema, maana sasa hivi ni kama saa 9 hivi. Almost inaelekea jioni. So, mbaki salama. Bye.
Bye guys. Nilikuwa naangalia mtoto maana anaenda jikoni, ngoja nimfuate.